Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumatano, tumekutana ndani ya Gala Vibe, sehemu pekee ambayo unaweza ukavibeika, ukaenjoy, ukarefresh, ukajua ni nini kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sio kila mmoja ambaye anakuwa na muda wa kukaa kufuatilia nini kimehappen, mastaa wetu wanazungumzia nini kitu cha sasa hivi, but kwenye Gala Vibe utapata information zote zote zinazo happen kwenye mitandao ya kijamii, because we have Let's Talk, we have What's Hot Now, we have Fashion Forward. Utakuwa na mimi Jojo TZ. Let's go direct kwenye What Hot Now. Bwana, tunafahamu Diamond Platnumz yuko London, lakini hayuko peke yake, yuko na rafiki yake kipenzi Juma Jux. Sasa hivi watu hawa wamekuwa ni marafiki wa karibu sana sana sana. Siku ya jana tuliona Diamond amempa Jux pamoja na Esto Kids zawadi ya cheni. Watu wameongea maneno mengi sana. Unakumbuka Maimartha aliwahi kusema kwamba urafiki wao ni zaidi ya urafiki. Hatujui ni zaidi ya urafiki on how way. So on which way naweza nikasema hivyo. So hawa ni marafiki wa muda mrefu, wa muda mfupi naweza nikasema hivyo, kwa sababu before hawakuwa kama walivyo sasa hivi. Walikuwa ni marafiki lakini hawakuwa kama walivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi tumemuona Diamond yuko karibu sana na Jux, yuko karibu sana na Esto Kids. So ni vitu vya kufurahisha kwa sababu kama wanasapotiana kwenye upande wa muziki ni kitu kizuri. Tulimuona Diamond pale kwenye harusi ya Jux, tumemuona pia ni mmoja kati ya watu ambao wamemsupport kwa ukaribu sana kwenye harusi yake. So wako London, wanaendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri zaidi. Nadhani kwa Diamond sio mara yake ya kwanza kufanya tour London, lakini kwa Jux I think kwa this time yuko na Diamond ni mara yao ya kwanza. Tuone matokeo ambayo yatatokea, tuone ni nini kitaleta faida kwenye Tanzania yetu, kwenye muziki wetu wa Tanzania kwa marafiki hawa wawili. Tukiachana na swala hilo bwana, twende kwa Billnass. Billnass ameshare ujumbe mzito sana kwa wadogo zake ama mashabiki ama Watanzania wanaotamani kuingia kwenye tasnia ya umaarufu, ama kwenye tasnia ya muziki, uigizaji, uchekeshaji, wherever, lakini anatamani kuwa maarufu. Sasa ana ujumbe wenu, sikiliza nikwambie. Anasema hivi: to all young people, wadogo zangu na rafiki zangu, ni mliobarikiwa vipaji mbalimbali, kabla ya kuingia kwenye tasnia yoyote inayohusiana na umaarufu Tanzania, muombe sana Mungu akupe nguvu ya uvumilivu na roho ya kustahimili. Huku kuna kila aina ya vita, usaliti, ushetani, dhulma, kuanzia kwenye wadau, managers, distribution company, lakini labels na kadhalika. Swala la kutajirika na ama kupata pesa kupitia hizi kazi sio rahisi kama unavyofikiria. Kupata msongo wa mawazo, kupoteza maisha, kupata maradhi, kuchanganyikiwa ama kuingia kwenye addiction mbalimbali ni rahisi kuliko kutengeneza pesa. Ni vyema kuwa makini sana na kuingia kwenye tasnia ukiwa na utayari, lakini usiache kumweka Mungu kwanza, maana unaweza kupambania ili usaidie familia yako, kumbe ndo unaenda kuleta janga ambalo familia yako ndo itakuwa kwenye jukumu la kuteseka kukusaidia. Ni maneno ya Billnass. Lakini wasanii wengi wamekuwa wakija nje na kutuambia kwamba wanapitia vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, vigumu, lakini sisi hatujui. So ni watu ambao wanaonekana wanapitia maisha magumu sana, lakini wanajificha tu outside. So umaarufu sijui una siri gani, lakini I think ipo siku tutafahamu. Lakini nahisi kuna kitu ambacho wasanii huwa wanapitia, kwa sababu sio wa kwanza kutuambia maneno haya. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuja wanalia, wasema anachopitia sasa hivi, wengine wanaingia kwenye addiction tofauti tofauti, uvutaji wa madawa, unywaji wa pombe, yani hivyo, yani ili wajiweke sawa. So ni vitu ambavyo vinatuweka matatani sisi mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Lakini kasema hivyo kwa ajili ya wadogo zake na watu wanaotamani kuingia kwenye umaarufu. Jamani ndugu zangu, msikurupukie umaarufu. Umaarufu sio mzuri kama mnavyofikiria. Kwa nini kila msanii anakuja analia kwenye mitandao ya kijamii? So make sure unapotaka kuwa maarufu umejipanga kisaikolojia. Si mnaona wanavyotukanwa, lakini maisha wanayopitia is hard life. Kawaida kawaida tu huwezi ukaishi maisha hayo. Wewe kama akili yako iko kawaida kawaida tu, au hauko mature, naweza nikasema hivyo. Tukiachana na habari hiyo bwana, Ibra yuko Kenya, lakini amepiga story na waandishi wa habari wa Kenya, alikuwa na press huko. Lakini moja kati ya kitu ambacho ameongelea Ibra ni kizuri sana, na kusema kwamba yeye na Harmonize hawana ugomvi, ni mabrother, ni mtu na kaka yake, hana ugomvi naye na his peace kwake kabisa. So ni kitu kizuri, lakini pia alidokeza swala zima la kusainiwa Wasafi kutokana na moja kati ya waandishi waliomuuliza swali hilo, na akasema kesi ikitokea hatawaletea. Sasa hivi hawajawa na makubaliano yoyote, kwa sababu ikitokea ataweka open. So it's like Ibra yuko tayari kwa chochote, hajasema kwamba mimi sitamani kusainiwa Wasafi, sitamani nini. Wewe unahisi Ibra akisainiwa kwenye lebo kwa sasa hivi atafanya vizuri, ama kwa level yake aliyopo ni bora tu aendelee na gang yake sasa hivi ambayo ameianzisha? Unaonaje? Kwa upande wangu mimi naona Ibra sasa hivi sio msanii tena wa kurudi kwenye lebo kuanza kuandikishana mikataba. Naona anajiweza tayari, ana jina, anaweza akafanya kitu akajisimamia yeye mwenyewe kama tunavyoona kina Marioo na nani, akawa tu na manager lakini akawa yeye kama yeye, msanii huru kama alivyokuwa sasa hivi. Ni jambo zuri zaidi. Tukiachana na hayo yote, let's go kwenye Fashion Forward. Lakini kwenye Fashion Forward kidogo tutaanza na update za Abby Chams. Abby Chams siku ya juzi usiku wa kuamkia jana alikuwa Marekani kwa ajili ya tuzo yake, tuzo ya BET aliyokuwa nominated. Lakini Mungu hakupanga Abby apokee tuzo hizo, though maneno yalikuwa mengi sana kutokana na the winner alikuwa amezidiwa like na comment. Si mnajua Tanzania tukiamua jambo letu. So watu wanajiuliza ni nini kilichokuwa kinazingatiwa mpaka kufikia hatua Abby asichukue tuzo hiyo. Je, kuna kitu kingine ambacho walikuwa, kigezo kingine ambacho walikuwa wanakizingatia tofauti walichotuambia? Kwa sababu tukiangalia comment, tukiangalia likes, Abby alikuwa yuko mbele. So tuzo ilikuwa inastahili kwenda kwa Abby. By the way, hatujui ni nini kilichokuwa kimepangwa. Sisi tumtie moyo tu kwa sababu tofauti na kuchukua tuzo ameiwakilisha nchi yetu. Sasa hivi tunaona mziki wetu huko mahala fulani, si ndio? Tunaona amekutana na baadhi ya mastaa huko, ina maana tutarajie vitu vingi kutoka kwa Abby kutokana na alikoenda huko, akakutana na mastaa wa dunia wakubwa. Maybe tutarajie chochote na tunaendelea kuiwakilisha Tanzania yetu. Tukiachana na upande wa tuzo, twende kwenye Fashion Forward sasa yenyewe. Abigail bwana ni moja kati ya Watanzania ambao wanaishi maisha fulani hivi ya kizungu. Though alikuwa kwenye part kubwa, lakini mimi nilipenda the way alivyokuwa amevaa. Abigail alikuwa amevaa gauni fulani hivi jeusi simple, alikuwa complicated kama tulivyozoea kwenye shughuli zetu wa Tanzania. So Abi ni moja kati ya watu ambao ana aina fulani hivi ya uvaaji na makeup yake. She was simple, lakini alikuwa kwenye big events, alipendeza, alivaa gauni yake nyeusi iliyokuwa ya kung'aa, iliyowekewa na snacks, naweza nikasema hivyo, lakini alivaa na cheni, hereni za silver, alipendeza by the way. Kwa hiyo na alitengeneza nywele zake simple, alikuwa na muonekano fulani hivi simple yani, kwa sababu Abi ana maisha fulani hivi ya kizungu na ni moja kati ya watu ambao mavazi yake ni ya kizunguzungu fulani, halipendeza, naweza nikasema hivyo. Kwenye Fashion Forward unaweza ukadondosha comment wewe ulitamani Abi avaeje, ama muonekano wa Abi alivaa loko kama watu wengine wanavyosema kwamba alikuwa loko, kwa sababu nimepitia comment zote hii nimeileta hapa kwamba hakupendeza, sijui alikuwa loko, lakini kwa upande wangu mimi alipendeza na mtandio wake wa bendera alipendeza. She was good jamani. Hayo ni machache tu yaliyoko ndani ya Gala Vibe, mtazamaji wa Gala Vibe, mtazamaji wa Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye, utakometisha zaidi.